Alaikum.
Salam Sheikh, hali vipi? Salama.
Khair.
Okay, sawa. Ndizi?
Naam.
Hizi ndizi hizi safi kabisa. Aone huyo, acha tuchukue moja mbili tatu tu. Maanake hali si hali, hali si hali. Tayari sha. Patikana kilo 2, kilo 2. Nimekuachia kama mbili tatu.
Mpendwa mtazamaji, kama ulivyoshuhudia, mimi nakwenda nyumbani na kilo 2, lakini kwa hakika sio kilo 2. Ndugu yetu umemuona wazi kabisa kwamba yeye amepunguza na kwenda na kilo 2 kasoro ndizi mbili tatu kazipunguza. Hili linazungumzwaje na kitabu cha Allah? Mwenyezi Mungu anasema nini kuhusu hili? Anasema Jalla Jalalu. Kwanza kabisa tuelewe, watakhsha nnasa wallahu ahaqu an takhshahu, unaogopa wanadamu wakati Mwenyezi Mungu ndo anastahili kuogopa zaidi. Na katika kupunguza kwako mzani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wailul lilmutaffifina, ole wao, ina maana watapata adhabu kali. Na wailun ni wadi fi jahannam, ni bonde liko motoni. Wailul lilmutaffifina, ole wao wanaopunja. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfuna, wanapopimiwa wanadai wapewe mzani tena wasipunjwe hata kidogo. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, na wanapopimia watu au wanapowafanyia mzani wanapunguza. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, je, hawadhani kwamba watafufuliwa? Liyaumin adhim, katika siku kuu, siku adhimu kabisa. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watasimama kwa ajili ya Allah jalla kuhesabiwa. Faman ya'mal mithqala dharra khairan yara, atakayefanya kilikuwa na uzito wa chembe khairi ataiona. Waman ya'mal mithqala dharra sharran yara, na atakayefanya uzito jambo ambalo uzito wake kama khardali au chembe chembe hai, shari ataiona. Ndizi zote zile unafikiri siku ya kiyama utazikimbia? Na atambue kile anayefanya jambo hili, anayepunja katika mzani. Mwenyezi Mungu au Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema ayyuma lahmin nabata min suhtin fannaru aula bih, nyama yoyote ile ambayo inakuzwa inalishwa kupitia mali ya haramu, basi moto wa jahannam una haki zaidi kuuchoma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zingatia, nalifanya kazi mkono kwa mkono haliponi.
Mpaka peponi.